Jana au juzi au zaidi ya juzi kumetokea na taarifa zinasambaa kwenye mitandao, tumekopa dola milioni 50 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kukabiliana na janga la virusi vya corona COVID-19, ambapo limechukua sura ya kumbe na sisi tumeenda kukopa fedha hizo kuja kumuua huyo kirusi COVID-19, hela nyingi sana. Sasa naomba niwafafanulie vizuri na kuondoa hizo sintofahamu zilizopo sasa hivi. Fedha hizi ni za msaada wa kibajeti. Wizara ya Fedha na Mipango inalo jukumu la kutafuta fedha kokote inakopatikana kwa mujibu wa sheria zilizopo na kama zinavyokuwa zimepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zinapopatikana fedha hizo zinaingizwa mfuko mkuu wa serikali, Kiingereza chake ni Consolidated Fund. Huko zikishaingia hakuna kinachosomeka COVID, ni hela ya jumuiya, ni hela ya umma. Inaweza ikatumika kwenye maji, kwenye barabara na kwenye mambo mengine yoyote yale. Inakwenda haina identity, imetoka sijui na COVID na kibendera cha COVID, hakuna. Kwa hiyo kwa kuwa nchi kwa namna moja ama nyingine imeathirika pia na janga hili, kwa sababu pia tunafanya biashara kimataifa, kwa namna moja ama nyingine tumeathirika. Shughuli nyingi za kiuchumi pia kwa namna moja ama nyingine zilipungua. Ukusanyaji wa mapato unaweza kuwa umeathirika kulingana na kasi tuliyokuwa nayo. Wenzetu African Development Bank, kwa kuwa tuna ushirikiano nao wa muda mrefu, na sisi kama nchi ni wanachama wa hii benki, tuliona hiyo fursa tukaomba na fedha hizi tukazipata ambazo ni dola milioni 50.7 sawa na shilingi bilioni 115.7. Ni mkopo wenye masharti nafuu. Nikisema masharti nafuu nieleweke sana, unaulipa karibia miaka 40 ijayo.